Jumatatu tulivu kabisa ya Agosti 7 mwaka huu wa 2017. Karibu katika news updates kutoka hapa Global TV Online. Jina langu naitwa Isri Mohamed. Mbunge wa Kawe Halima Mdee kupitia mawakili wake amewasilisha pingamizi la awali katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi yake ya kumtolea kauli chafu Rais Magufuli. Mawakili watano wa Halima Mdee wakiongozwa na Hekima Mwesigwa wamewasilisha pingamizi hilo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Godfrey Mwambapa baada ya wakili wa serikali Leonard Chalo kudai shauri hilo limekuja kwa ajili ya kutajwa. Mwesigwa amedai kuwa wana mapingamizi mawili, kwanza hati ya mashtaka ina mapungufu, pia mahakama hiyo haina mamlaka, akisema kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kwa sababu mkuu wa wilaya aliyetoa amri ya kukamatwa kwa Mdee ameshindwa kufuata matakwa ya kisheria. Baada ya kueleza hayo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 12 mwaka huu wa 2017. Mnamo Julai 10 mwaka huu wa 2017, akisoma shtaka hilo, wakili wa serikali Nassoro Katuga mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Victoria Nongwa alisema kuwa mtuhumiwa alitenda kosa hilo mnamo Julai 3 mwaka huu wa 2017 ambapo Mdee anadaiwa kutoa lugha ya matusi na uchochezi huku akitoa kauli ya kwamba rais afungwe breki. Na mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa news updates kutoka hapa Global TV Online. Jina langu naitwa Isri Mohamed na nakutakia wakati mwema.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.